Kuanzia leo wewe na watoto wako 15 pamoja na wafanyakazi wako 20, nyote watu 36, mtahakikisha mnalima mashamba ya nani? Ya Mefiboshethi. Mtakuwa watumwa wa Mefiboshethi. Jamani, kilema, lakini favor ya Mungu imekaa juu yake. Haleluya! Ziba alienda akaita Mefiboshethi, na anajua jamaa amekuwa nyumba ya mayatima, lakini anakuja anapata cheo mpaka Ziba mwenyewe anakuwa mfanyikazi wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ziba wanaambiwa mtakuwa mnalima mashamba yake na nimemrejeshea mashamba ya baba yako. Wakati unatembea na Mungu, yale uliyopoteza, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na tunutu, Bwana atarejesha. Sema nitarejeshewa yote, hata ile baba yangu hakurithi. Sema hata ile baba yangu hajarithi yote, mimi nitamiliki yangu pamoja na yake. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ziba akafikiria ataambiwa wewe, wewe utalima, lakini Mefiboshethi atakula mezani pangu daima kama mmoja wa wana wa kifalme. Maandiko yanasema katika Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana wa majeshi, si ya mabaya, ni ya mazuri, kukupa matumaini katika siku zako za. Nataka nikuambie mama, mzee, ndugu, jambo zuri linakuja juu yako katika jina la Yesu. Nasema kile umengojea unaenda pata katika jina la Yesu. Nasema unaenda kumiliki katika jina la Yesu. Unaweza pata tabu, lakini mwisho wa tabu zako unakwenda kufika. Unaweza teseka na hiyo biashara ya kwenda sokoni, mwisho wa shida zako unakwenda fika mwisho.